Mbwaduke Stats, Sport Next Level.
Naam, karibuni tena ndugu watazamaji. Hii ni Mbwaduke Stats Sport Next Level na mtangazaji wenu ni mimi Vivax Wallace. Leo tutakwenda kushia mambo mbalimbali ya kimichezo na husa zaidi tutakwenda kuangazia zaidi ya mchezo ambao ni mchezo ulikuwa ni fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, na nipo na Dominic Salamba. Kwanza nianze kwa kumkaribisha bwana, karibu sana.
Nashukuru ndugu yangu, za kwako.
Sasa kwangu bwana ni salama sana bwana. Watanzania wamekuwa so excited kwa tukio la jana. Wewe umelichukuliaje? Kwanza nianzie hapo.
Binafsi nafikiri ni tukio la kihistoria, tukio la kihistoria. Tunashuhudia fainali ya pili ya kombe la shirikisho katika yani kipindi cha miaka 10, kwa sababu kijua toka limebadilishwa kutoka kombe la Kafu, kombe la washindi mpaka kuja kombe la shirikisho. Tumepata bahati ya kuingiza fainali timu mbili. Aliingia Yanga 2023 na msimu ameingia Simba. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 tumefanikiwa timu mbili kuweza kucheza fainali, na bahati nzuri zaidi mechi ya kwanza ya Yanga, fainali ya mwisho ya kombe haikufanyikia Tanzania, ilifanyikia kule Algeria, lakini fainali hii ya pili ilifanyikia Tanzania kwa maana visiwani, na Simba ameweza kuwa mwenyeji. Kwa binafsi kwa hiko niliona ni kitu cha kutengeneza rekodi, cha kutengeneza hisia kali kwa Tanzania kuamini kwamba hatuko sehemu mbaya sana, tuko sehemu nzuri na karibuni tunakwenda kufika, kwa sababu tayari timu mbili kubwa tunazitegemea. Leo hii ukizungumzia klabu bingwa, ukizungumzia shirikisho, ukizungumzia klabu bingwa dunia kutoka Tanzania, lazima utaizungumzia Simba, utaizungumzia Yanga, na wameanza kuonyesha kwamba kuna sehemu wanaelekea.
Na moja kwa moja tukiangazia katika mchezo wa jana ambao ilikuwa ni fainali ya pili. Hivi unahisi au ni sababu gani ambao au unaweza kusema maneno ya Kiswahili wanasema kilichowaponza Simba Sport Club mpaka kwenda kumpoteza Mwali ikiwa Mwali tayari alishakuwa nyumbani?
Nafikiri kubwa wengi hawazungumzi kwa sababu ya aina ya mazingira ambayo tumejijengea, lakini ukweli ni kwamba Simba amekosa kombe kwa sababu hakuwa na quality inayotosha kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Hiyo ndio facts ambayo wengi hawapendi kuisikia. Quality yake ilikuwa bado haitoshi. Yaani mimi binafsi ningeona kombe limedhulumika zaidi kama angelichukua Simba, kwa sababu hakuwa na hiyo quality. Hata kuingia finali is just like a surplus. Imetokea ni kama ni ziada. Imetokea kama ni kitu ambacho pengine ulikuwa unawaza upate shilingi 10 alafu unajikuta unapata buku. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikuwa kwenye malengo, na ndio maana ukiangalia hata mwanzo wa msimu miongoni mwa malengo yao walisema wao wanatengeneza timu, lakini wametengeneza timu imeweza kutoa wonders, imepiga hatua ya kwanza, hatua ya pili mpaka wamefika finali. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni hatua ambayo wao wanaingia kwenda kusherekea finali, lakini sio kwenda kusherekea ubingwa. Kwa hiyo nikiwaona watu wako suspicious na kuumia, ni kutaka mafanikio ambayo haukuwa nayo, yaani haukujiandaa nayo kuweza kuyapata, alafu leo inakuuma.
Moja kwa moja ukiangalia Simba tumeiona ikitoka hatua ya makundi ikielekea robo fainali, lakini pia zaidi nusu fainali. Inapofika hatua ya mchezo wa fainali, wenyewe wanadai kwamba walikuwa wamejitosheleza kuweza kuwini ule mchezo. Je, katika mtazamo wako, kuitoa mechi, kuitoa hapa bara kwenda kuipeleka kule Zanzibar, je, ilikuwa nao ni miongoni mwa sababu ambazo zimewapelekea wana Simba kwenda kupoteza Mwali?
Haikuwa sababu. Kama ungeniambia kwamba wametoa mechi uwanja Benjamin Mkapa ambao una nyasi nzuri, alafu mechi imepelekwa sehemu kwenye shamba la mpunga au kwenye shamba la viazi au kwenye uwanja wa beach soka, hapo tungesema kwamba ni moja ya athari, kwa sababu ni mazingira tofauti ambayo wachezaji wa Simba wamezoea kuchezea. Au pengine mechi ingetoka Dar es Salaam alafu ikapelekwa eneo jingine ambalo ni tofauti kabisa ya hali ya hewa, tungesema athari ya hali ya hewa ya huko ambako wamepelekwa sio sawa sawa na Dar es Salaam, kwa pengine imewaathiri. Mechi imetoka Benjamin Mkapa, uwanja wa kisasa ambao wamefanya marekebisho, imepelekwa Amaan Complex Zanzibar, miongoni mwa viwanja bora kwa sasa. Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali ya hewa tunafanana, kwa hiyo hakuna ambacho kinakwenda kupungua, isipokuwa tu pengine ni zile ideology na tabia za kishabiki. Pengine mashabiki tu watakwenda kulalamika, pengine wamekosa kuweza kushuhudia fainali mashabiki wengi, badala ya kuwa watu 60,000 wamekuwa watu 15,000 au 17,000. Lakini binafsi nafikiri haiwezi kuwa sababu ya kiufundi leo utazungumza kwamba nimekosa matokeo kwa sababu sikutumia uwanja wa nyumbani. Hapana.
Dominic Salamba, wapo ambao wanasema kwamba refari Alikuwa hayuko fair katika mchezo wa jana, na wameonekana wa mashabiki wa Simba Sport Club kutoa shutuma nyingi sana kwa refari. Je, hili nao lilikuwa limekaaje kwamba refari alikuwa akiitenda kazi yake au refari kuna namna fulani hivi kama wenyewe wanavyoliongelea?
Upande wangu nafikiri mwamuzi alikuwa yuko sahihi. Makosa yakosekani kwenye mchezo wa mpira wa miguu, ndio maana still wameweka VAR na bado hazitoshi. Wanafikiria kuja kukua mpaka na marefari wale maroboti wale waje, kwa sababu binadamu yeyote anakuwa na mapungufu yake. Lakini tunachokiangalia ile extent ya haya mapungufu yanapokwenda kuzidi, tunasema ameharibu. Yakiwa ni chini ya kawaida, ni chini ya madhaifu ya kawaida, jambo la kawaida. Jana mimi sijaona madhaifu ya refari makubwa. Sasa alikuwa amemudu mchezo wa fainali katika level ya hali ya juu na alideserve kupewa mechi ya fainali. Why? Kwa sababu matukio yote makubwa yaliyotokea yalikuwa ni matukio halali. Yametokea matukio makubwa mawili tu jana. Tukio la kwanza la red card ambalo kimsingi it was red card kwa sababu ilikuwa ni second yellow ambayo ilikuwa inampelekea Kagoma hawezi kwenda nje. Kwa nini? Kwa sababu yani Berkane walikuwa wanakwenda kushambulia. Anakwenda na anacheza tackle from behind, anagusa mwili badala ya mpira kwanza, inakuwa ni foul. Lakini wakati huo kipindi cha kwanza alifanya fouls nyingi ambazo mwamuzi alimpa kadi ya njano na ilikuwa ni kadi ya pili ya njano. Sasa ukipata kadi mbili za njano means what? Red card. Sasa mambo ya kusema kwamba ilikuwa ni mechi ya fainali, kwa hiyo ilitakiwa mwamuzi, no. Tushashuhudia mechi ya France pamoja na Italy fainali, kadi nyekundu toka Arsenal na Barcelona nafikiri Italiani. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kadi ni sehemu ya mchezo kama ambavyo ilikuwa ni kama kwa upande wa penalty na vitu vingine. Kwa hiyo ili uweze kusecure matokeo lazima uweze kuwa uko full committed kwenye kila aspect ambayo inakufanya upate matokeo. Yaani uweze kusema ile nakwenda finali kwa mtu ningempiga kichwa, referee itabidi ya balance kwa sababu hii ni finali. Au nitafanya fouls kwenye 18, referee ataacha. Mambo hayo unayakuta Tanzania tu. Kuna mechi ya Simba na Yanga. Mpira unaanza mwanzo mwanzo tu ukapigwa mpira labda Zaki Hamza akamchezea fouls. Kumbuka kama sio Dube basi ni Aziz au ni Mzize. Mwamuzi alishindwa kutoa kadi nyekundu, ndio haya ambayo mmependa kuyaona sasa. Akiamini kwamba da sasa hii mechi ya Simba na Yanga nikitoka kadi nyekundu itakuwaje? Akaenda akatoa yellow card wakati kimsingi alikuwa ni mtu wa mwisho, ni last man defender. Ilikuwa ni red card. Kwa hiyo mpira unaongozwa kwa misingi ya kanuni na sheria. Ili uweze kuwa bingwa lazima ufuate misingi na kanuni. Kwa hiyo mwamuzi ametekeleza misingi. Sisi tunalalamika kwa sababu tumezoea kuto kuona mara kwa mara hizi Simba na Yanga zikikosa kuwa favored. Tumezoea kuona timu ambazo zimekuwa zikibebwa na zikilelewa hivi na busara inaingia mpaka kwenye maamuzi ya mpira, kitu ambacho sio sahihi. It was clear red card kwa sababu it was second yellow. Ila kama ingekuwa ndio kadi ndio foul ya kwanza amefanya, alafu mwamuzi ameingia ametoa red card, wote tungeshangaa kwamba how it comes kwa fouls kama hii utoe red card, direct red card. Hapo tungeshangaa. Lakini second yellow it was clear for me. Kwa upande wa lile goli la pili, wewe mwenyewe umeona it was not goal. Ni clear offside imekaa na walichora walituonyesha. Tofauti hata ile mechi ambayo ya Simba na Stellenbosch walinufaika na offside wakapata goli na ndio goli ambalo liliwapeleka finali. Kwa hiyo huwezi kila siku ukanufaika wewe tu. It was clear offside. Aliingilia kibu mchezo. Lakini mwisho siku walipewa goli na ndio goli ambalo limewavusha kupeleka wapi? Final. Kwa hiyo nafikiri kwa jana mimi kwa upande wa mwamuzi matukio haya mawili tu. Matukio mengine ya fouls nini ya kawaida ambayo mwamuzi aliweza kuyaona, haitoa kadi kwa upande wa Berkane, haitoa kadi kwa upande wa Simba. It was fair game, clear game.
Naam, tukishia hapo kwamba haiwezi kila siku kuwa wewe. Kwanza niseme asante sana Dominic Salamba kwa uwepo wako na hayo uliotueleza juu ya leo.
Mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuweza kufanya kazi na Mbwaduke Stats. Ni miongoni mwa kituo ambacho nimekuwa nikikifuatilia kwa sababu kinatoa habari nzuri za michezo, statistics nzuri kutoka kwa ndugu yangu wa mtaa, nimesoma naye bwana. Kwa hiyo Mr. Mbwaduke, kwa binafsi najisikia furaha kuweza kufanya kazi katika kitu ambacho kimetoka kwa mtu ambaye ninamfahamu vizuri. Kwa hiyo asanteni na karibuni tena kwa wakati mwingine wote, anytime, karibuni tufanye kazi.
Naam, hii ni Mbwaduke Stats Sport Next Level na mimi ni Vivax Suarez. Karibuni sana.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.